Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo Rayvany ameamua sasa na yeye kufanya yake kwenye upande wa masuala ya kimziki, especially kwenye upande wa uchokozi ambao ameamua kutuma moja kwa moja kwa Harmonize. Itambulike ya kwamba Rayvany amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanapenda utani, lakini utani wake sometimes huwaga unawakela maadui, na leo ikiwa ni moja kati ya siku zingine mpya kabisa ambazo has_billion personally nimezipata, ikanibidi wasogezee habari ambayo Rayvany ameamua kuifanya makusudi kabisa kwa ajili ya kumtania Harmonize. Kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi mvifahamu ya kwamba Harmonize pamoja na Rayvany walikuwa ni marafiki since day one, na tumekuwa tukiwaona mara nyingi kipindi ambacho walikuwa bado wote wako WCB wakiwa ndo washikaji pekee ambao wanataniana kuliko watu wengine wowote wale ambao walikuwa wanapatikana ndani ya WCB. Na isitoshe pia Rayvany alikuwa ni moja kati ya watu ambao tulikuwa tunaona kwamba Harmonize kila alipokuwa akipiga show ni lazima show zake zote Rayvany alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa around sana na yeye. Lakini pia kwa upande wa Rayvany, kila ambapo Rayvany alikuwa na show tulikuwa tunaona kwamba Harmonize alikuwa anavamia zile show za Rayvany, na at the end wote wanajumuika pamoja na karibia kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika baina ya hawa watu wawili, basi wote walikuwa wanasapotiana kwa utofauti wa hali ya juu zaidi. Sasa habari kamili ambayo imejitokeza usiku wa kuamkia leo has been nilivyokutana nayo ikanibidi wasogezee pia, ni habari ambayo upande wa Rayvany umeamua kumtania Harmonize kwa kile ambacho kimejitokeza Tandahimba, kwa sababu inasemekana kwamba Harmonize alikuwa amefanya show ambayo ilikuwa imefunika sana kuliko hata ile show ambayo ilikuwa imefanyika Tandahimba, I mean upande wa Kigoma pia. Lakini kwa upande wa Rayvany amekataa. Rayvany akamwambia Harmonize ya kwamba kila ambacho amekiandika sio kwa kuweza kumtania kwa namna yake ya kipekee zaidi na kuonesha namna ambavyo upande wa Lake Tanganyika uliweza kufunika zaidi na upande wa Rayvany uliweza kufanya vizuri zaidi kwa namna moja ama nyingine, tofauti na kile ambacho watu wengine walikuwa wanasema ya kwamba either maybe huenda Harmonize alikuwa ndo baba lao kwenye show ambayo ilikuwa ni show ya funga mwaka 2019. Rayvany ameweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Last night Tandahimba, oh sorry Kigoma. Akaweka emoji nyingi za kuchekelea, emoji zipatazo 11 ambazo ziko zinachekelea. Last night Tandahimba, oh sorry last night Kigoma. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Rayvany ameamua kujitoa akili na kuamua kutania kila ambacho kilikuwa kimefanyika, lakini at the end pia kila mmoja akawa amesikia na akawa amejaribu kucomment kwa kila ambacho kilikuwa kimeandikwa kwa upande wa Rayvany. Hiyo ni moja kati ya post ambazo Rayvany ameamua kuziweka kwenye akaunti yake ya mama zaidi ya Instagram, na ikiwa ni moja kati ya post ambazo ameziposti mara baada ya maneno mengi sana kuweza kuongelewa ya kwamba eti Harmonize alikuwa amefunika zaidi kuliko Lake Tanganyika, yani uwanja wa Tandahimba Stadium ulikuwa umefurika zaidi kuliko ule uwanja wa Lake Tanganyika ambao umefanyika Kigoma usiku wa kuamkia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2020. By the way, leo tayari tumeshaiona siku nyingine ikiwa ni siku ya pili ya mwaka mpya wa 2020. Has_billion nimeipata hii airtime, kanibidi niweze kuwasogezea update hii kwa namna ambavyo imeweza kujitokeza. Kwa wale ambao hamfahamu pia ni kwamba kumekuwa kuna utani wa aina nyingi sana ambao umekuwa ukifanyika. Yaani watu wanakuambia hapa Harmonize kwa mara ya kwanza ameamua na yeye kuweka utani wake. Sasa huu sio utani. Watu wamejaribu kuzungumza mambo mengi zaidi, lakini wengi wanakuambia hiki ni kijembe live ambacho kimetumwa ndani ya WCB, kijembe live ambacho tayari kimeshawekwa na tayari kimeshafika of course ndani ya WCB. Na kama hujapata airtime ya kuweza kuangalia namna ambavyo Harmonize aliweza kutuma kijembe live, basi mimi naomba nikusogeze moja kwa moja kwenye kile ambacho Harmonize aliamua ukiandika kama sehemu ya kijembe na yeye kwa mara yake ya kwanza kabisa kuweza kutuma kijembe ndani ya WCB. Harmonize aliandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Call me Konde Spiderman 2020 Ikumbukwe kiingilio hiki kilikuwa ni shilingi 10,000, Pesa halali kabisa kwa malipo. And one love. Mungu awabariki sana. Jeshi nilikuwa peke yake, akaweka emoji ya uwanja akasema jeshi peke yake uwanja. Huu sio hashtag muhadhara au hashtag mikesha ya uponyaji. Wamelipia pesa. Basi naomba nije kwako Mwalimu Kashasha. Ni ujumbe ambao Harmonize ameweza kuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram akisema call me Konde Spiderman 2020. Ikumbukwe kiingilio ni 10,000, pesa halali, malipo yalikuwa yamefanyika. Yani ni pesa halali kabisa kwa ajili ya malipo. One love. Mungu awabariki sana, na hii ni kwa ajili ya jeshi peke yake. Huu ulikuwa ni uwanja na sio muhadhara au sio mkesha wa uponyaji, yani sio mikesha ya uponyaji. Wamelipa pesa. Basi naomba nije kwako Mwalimu Kashasha. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo tunafahamu wazi ya kwamba hapa ni kijembe ambacho kimetupwa moja kwa moja, ni dongo ambalo ameamua kulitupa gizani, lakini unaambiwa watu wanauguria huko pembezoni, watu ambao ndo wahusika wa hiki kijembe. By the way, tufahamu ya kwamba Harmonize aliweza kufanya show Tandahimba na kiingilio kilikuwa shilingi 10,000 kama ambavyo ameweza kuandika, lakini haikuwa tu kiingilio ni shilingi 10,000. Kiingilio ilikuwa ni lazima kitolewe kwa watu wote ambao tayari walikuwa wameshafika eneo la tukio na ambao tayari walikuwa wameshajipanga kuhakikisha kwamba wanajipatia burudani ambayo ilikuwa imeandaliwa na Harmonize. Lakini kwa upande wa Lake Tanganyika, Chief Dangote aliweza kutangaza kwamba atafanya show bure kabisa, yani show ya kuweza kuwafanya watu wote waweze kuenjoy, kwa sababu ndio hivyo alikuwa anasherehekea kutimiza umri wa miaka 10 ndani ya tasnia ya game, ndani ya mziki wa bongo, na tayari ameshafanikisha hilo, na amekuwa ni msanii pekee ambaye ameweza kumaintain kipindi cha umri wa miaka 10 na kuweza kukaa kwenye ulimwengu wa mziki bila kushuka, bali amekuwa ni mtu pekee ambaye amekuwa akiupeleka mziki kwenye level nyingine ya kipekee zaidi. So amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao katika kuhakikisha kwamba anatoa shukurani yake ya kipekee zaidi, ameamua kupeleka shukurani zake kwa watu wa Kigoma, watu ambao wamekuwa wakimsaidia yeye kuwa yule ambaye tumekuwa tukimwona zaidi, watu ambao wamekuwa wakimfanya yeye aweze kuonekana kama mmoja kati ya watu ambao wanapendwa, lakini pia wana uwezo wa hali ya juu. So angetamani sana kuendelea kuona watu wakiwa wana enjoy kazi na mziki ambao amekuwa akiufanya, ikambidi aweze kuipeleka ile burudani kwa hao watu ambao ni watu wa Kigoma. Has_billion nimeipata hii story, ikanibidi niweze kuangalia kile ambacho Diamond Platnumz amekiposti. Nikagundua kwa upande wa Diamond Platnumz bado hajaposti chochote, na amekuwa sio mtu ambaye amekuwa akijibu vijembe. Sijajua ni kwa nini sometimes, lakini kikubwa zaidi ambacho ilibidi mkifahamu ni kwamba tayari Harmonize ameamua kuandika hivyo, na tayari kwa upande wa Rayvanny ameamua kuleta naye pia utani wake, japo Rayvanny kwa upande wake ameamua kutania mara baada ya Harmonize kuweza kutania vile, kwa sababu Harmonize aliandika siku ya jana mapema sana, lakini kwa upande wa Rayvany ameweza kuandika usiku wa kuamkia siku ya leo, yani ameweza kuandika mnamo tarehe 1 kuelekea tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2020. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi inaendelea, ndivyo ambavyo utani wa Rayvanny umeweza kwenda kwa Harmonize, lakini pia ndivyo ambavyo kijembe cha Harmonize kimeweza kwenda kwa wale ambao wanapatikana ndani ya WCB. E bwana, unaweza kuhakikisha kwamba umetune in kupitia hapa ndani ya HBTV 2020. Nipo hapa kuhakikisha kwamba hakuna habari ambayo inakupita. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uendelee kujipatia update nyingine nyingi tu mara punde zinapokuwa zimejitokeza, ili uwe wa kwanza kujipatia habari zetu masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Naomba niseme asante na endelea kutune in kupitia hapa HBTV. I'm out.
Nataka nyinyi ngoma, si ndio? Oh, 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 oh. Pelekeni mikono kuchini na kunio tuone baba guji wako. Let me tell you my story. Nimezaliwa kijijini Toli, hapa mjini ndo Tozidi kwa kucheza bori, mara ghafla kwa mziki zikahamia. Madada swala tano kupenda ulipo kama tani nikaanza kuimba Mungu sasumani, nikakutana akanipiga gambani, japo kuna fitina za ndani ndani, mara konde anavimba atapendwa na nani? Makonde wa ikanipa kimani, ipo siku mana mlango wako hapa wote sasa dawa make my paper.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.